Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Kabla sijazungumza nitakachowafikiwa kukizungumza, nataka kuzungumza kuwashukuru wale walokuwa ni sababu. Unajua saa ingine kuwanyamazisha watoto huwa mfujo zaidi, ni afadhali muwate wao, sisi tushughulike huku. Wale waliokuwa ni sababu ya sisi kuhudhuria katika hafla kama hii, Mwenyezi Mungu awajaze kheri, Mwenyezi Mungu awajalie na wao wahudhurie hafla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam peponi. Hizi hafla au hizi jalsa au hivi vikao au hii mitingi baadaye ina habari siku ya Kiyama. Hakuna mitingi yoyote, hakuna kikao chochote, hakuna jalsa. Na nyinyi Mwenyezi Mungu atawajazi kheri.
This is Doha, this is Qatar. We come together tonight, a billion of us, in every corner of the globe where the beautiful game matters. Here for the show-stopping magic of a moment. I swear you'll never see anything like this ever again.
Get DSTV Compact with an HD decoder plus dish kit for only 79,000 shillings to watch all 64 matches here for every fan.
Hapa wamezungumza ndugu zangu wayareti, kama walikamilisha mazungumzo, yalikuwa mazuri, yalikuwa matamu, yalikuwa yamekamilisha. Ustadhi wa kwanza Ustadh Muhammad Umar, kama sijakosea, Umar wa kwanza alotutanguliza sisi Ustadh Muhammad huyu wa hapa Kitui ni mwalimu wangu mimi, amenisomesha. Kama mmesikia Abdul Muttalib akimshukuru Ustadh Mahmudu, sijui Mahmudu alisomeshwa na yeye, lakini amenisomesha huyu mimi nikiwa Lamu. Msimuone namna hii. Haya yote ninayozungumza ni kwa baraka zao na juhudi zao. Sayyidina Ali alikisema ana abdun man allamani harfan, ukinijulisha tu kwamba hii yaitwa e, ushakuwa mimi ni mtumwa wako. Huyu amenisomesha Qur'ani. Ingawa leo masikitiko, hakuna watu duni kama walimu wa Qur'ani, hakuna walimu wasiokuwa na thamani kama walimu wa Qur'ani, hakuna walimu wasiotambulikana kama walimu wa Qur'ani. Lakini utasikia yule ndiye class teacher, sijui classmate, sijui ndo classmate huyo. Walimu kumuuliza kusomesha nini, ulisomesha physics, sijui biology, sijui huyu kusomesha kitabullah, kitabullah, lakini hawana thamani, hawatambulikani. Pengine ukimuulisha akija akizungumza naye, akiondoka muuliza nani, ah, mwalimu watoto wangu yasomesha chuoni. Subhanallah, hii ndio hali. Qur'ani imetoka katika nyoyo, Qur'ani imetoka katika kuadhimishwa. Huyu kwa hiyo ustadhi alotanguliza hapa, msimuone tu kwamba ndio mwalimu wangu, na mimi naifakhiri kuwa ni mwalimu wangu, na kila nikimuona nikitaka kumwamkia yuakataa, namwambia la, wewe umenisomesha. Anambia ah, wewe umenishinda. Nikamwambia sijakushinda, mimi nimepata kutoka kwako. Mungu amjaze kheri. Kwa hiyo hawa wanafunzi wasomeshwa na yeye, mimi na yeye shekhe letu ni mmoja. Alianza hapa kutufungulia akatwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, mimi nimeletwa kukamilisha tabia, na maana tabia iliyokuweko lakini ilikuwa haijakamilika. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaja kwamba yeye ndiyo majma'ul akhlaq, hakuna tabia yoyote yastahiki kuitwa ni nzuri ila asili yake na mambati yake yatokamana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ikiwa kuna watu waliifanya hawakuifanya uzuri kama alivyoifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini sasa suala tujiulize, Mtume ameletwa kukamilisha tabia. Je, sisi tuna tabia iliyokamilika? Kila mmoja, bali linsanu ala nafsihi. Ikiwa huna tabia iliyokamilika, mtume wako nani? Wamfuata nani? Wamuigiza nani? Na kwa nini uikose? Je, hakukufikishia wewe hiyo tabia nzuri? Hakutuletea hiyo tabia nzuri? Na Mwenyezi Mungu alipotwambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, Nyinyi imekuwa mkitaka kuigiza kiigizo chenu ambao mstahiki kumuigiza ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu alipotujalia sisi alipotaka sisi tumuigize Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutuwekea ugumu. Manake saa ingine mtu anaweza kukwambia, akakupa kitabu akakwambia hebu nenda ukaniandikie kadhaa kadhaa, na kitabu chenyewe kimeandikwa, utaandika vipi nacho kishaandikwa? Lakini akikupa karatasi nyeupe akakwambia niandikia, huwa ni rahisi. Mwenyezi Mungu akatujalia sisi binadamu hatuna tabia. Hakuna binadamu ameumbwa na tabia. Binadamu tabia yeye yeye. Hakuna mwanadamu alioumbwa na tabia. Kwa sababu angalia wewe, Waafrika waishi Kiafrika, Wahindi waishi Kihindi, Waarabu waishi Kiarabu, Wazungu waishi Kizungu. Kwa sababu gani? Kwa kuigiza. Lakini hebu chukua paka wa Kiafrika na paka wa Kizungu, tabia yao moja. Sema yeye ili paka la Kizungu liangalia liko hivi hivi. Paka la Kizungu na paka la Kiafrika tabia yao moja. Chukua paka la Kihindi, halitokuwa Kihindi Hindi, litakuwa vile vile. Mwenyezi Mungu wale hayawani wote amewaumba na tabia moja. Hakuna jibu wa Kitui na jibu wa Amerika wana tofauti. Na wewe nenda sehemu yoyote ukisikia utasema jibu huyo. Tabia yao ni moja. Wakisikia harufu ya mgeni atalia wote, ila binadamu wameumbwa empty. Sasa tumeumbwa empty, tabia yetu tuitoe wapi? Tabia yetu tutaipata wapi? Ndio Mungu akatuambia laqad kana lakum fi rasulillahi, igizani hapa. Asokuwa na tabia mtume, tatizo sikuwa haiwezi, tatizo hakutaka kuigiza, lakini imekuwa nyepesi sana. Lakini huku kuigiza, ukweli utakiigiza kitu hujakijua. We mwite muigizaji yoyote ambaye ni hodari ya kuigiza kila kitu, mwambie niigizie, mtajie kitu ambacho hakijui, hawezi kukiigiza. Mtu awe na ujuzi na utaalamu na chochote, we mwambie tu hebu niigizie kitu fulani, mpaka akuulize nini hicho, maanake siwezi kuigiza nsio kijua. Tatizo letu kwamba sisi hatujamuigiza mtume, hatujamjua. Hili ndio tatizo tulonalo. Basi ukosefu wa kumjua mtume sallallahu alaihi wasallam ndio imekuwa tatizo kwetu, kuwa hatujaweza kumuigiza. Na kwa nini hatujajua mtume? Kwa sababu hatutaki kwenda sehemu za kujulishwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe wafikiri mtume utasomeshwa kwenye ari? O, mwalimu mwenyewe yeye Jumamosi, Jumapili kwa kwenye chachi, Jumatatu akusomesha wewe ari. Atakusomesha Mtume Isa, atakusomesha na yareta angekuwa huyo amsomesha Isa kama Isa. Lakini wamsomesha Isa mwingine, sio Isa huyu aliyotajwa kwenye Qur'ani.
I'm here at Vodacom Data Center showcasing one of the products that we have.
Leo watoto hatutaki kuwapeleka madrasa, na tukiwapeleka hawana time ya madrasa. Leo changamoto kubwa jamanini tunazopata Waislamu, tusiposimama imara, watoto hata kuswali baadaye tutakuwa na watoto hawajui kuswali, tutakuwa na watoto hawajui kutawadha, tutakuwa na watoto wa kike hawajui kujisafisha wala kujitwahirisha na hedhi wala na janaba. Hakuna masaa ya kwenda madrasa. Maskuli yametuingia ingia, yametuingia ingia mpaka yametufikia wakati yametukoma hapa. Watoto hawapati nafasi ya kwenda madrasa, watoto hawapati nafasi ya kwenda kuswali, watoto hawapati nafasi ya kufundishwa kukaa na wazazi wao. Hapa tumesikia ustadhi wa kwanza alizungumza baada ya ustadhi wangu, anaitwa nani? Ustadh Omar Sheikh. Mwenyezi Mungu ambarikie. Maneno kwa ufasaha, maneno kwa utamu. Ametutolea kisa cha Nabii Allah Yaqub na watoto wake. Alipokuwa akaribia kufa, akawaita, akawauliza suala, ma ta'buduna min ba'di. Wafikiri lile jawabu lilikuja tu kwamba ni watoto wa mtume wakaweza kujibu? La, aliwafundisha, aliwasomesha, aliwaelimisha. Kwanza hapa tutapata, je, mimi na wewe twaweza kukaa na watoto wetu leo tukawauliza, tunao wazazi wanao nafasi ya kukaa na watoto tu kuzungumza? Umeenda madrasa, umesoma nini madrasa? Mwalimu yuwaja, mwalimu yuwasomesha? La, we mwalimu uliza watoto, waambie mtoto gani hapa babake ashawahi kumuuliza wasoma nini madrasa? Hakuna. Hakuna nafasi ya kukaa baina ya wazazi na watoto.
Hakuna communication, imekosekana. Mtu mawasiliano na mtoto wake ni mpaka mtoto awe mgonjwa. Tena pengine swala kubwa atakaomuuliza, kuletea soda. Yaani yeye wajua, mimi nina msemo husema sisi hufuga watoto kama tufugavyo ng'ombe na kuku. Yaani wana hawa watoto watakakula tu kwetu. Mtu ukimuuliza, hebu nielezee alaka, mafungamano, uhusiano baina yako wewe na watoto, akwambia mashallah, store injaa chakula. Sasa hawa ng'ombe wa maziwa. Wewe alaka yako wewe na watoto wako ni kukaa. Angalia Qur'ani yatuelezea, aya yatupa mafundisho alaka ya baba na watoto. Idh qala libanihi, baba aliposema kuambia watoto wake, madha taabuduna min ba'di, hebu nielezeni nyinyi mwaelewa nini kuhusu ibada? Mwajua ibada ni kitu gani? Ibada yatakiwa kuabudu aina gani? Leo watoto wetu wengi ukiwauliza swala kama hili hawawezi kukwambia kwamba tutaswali tu. Kuswali, mwaswali kwa ajili gani mkaswali? Qalu na'budu ilahaka. Kisha ona namna kwa walikuwa wamesomeshwa, wamejua kwamba ni babake na baba Ibrahima na Ismaila. Muona maelezo watoto walikuwa wakipewa mafundisho. Leo watoto wetu ukimuuliza man rabbuka, pia akikujibu shukuru, sujudu sijdatu shukuri. Lakini wallah, hali mbaya jamanini, hali yasikitisha. Ikiwa tutaweka maulidi tusome tugharamike, lakini ikiwa hatutopeana elimu kuhusu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tutakwenda kuulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mumemfanyia nini mtume wangu? Je, mumewafundisha? Kwa hiyo ikiwa kuna jambo muhimu Waislamu kwa wakati sasa huu tunataka tulisimamie ni haya maskuli, tunataka tupambane nayo, manake maskuli yameamua kwamba Waislamu wasipate nafasi ya kusoma dini yao, Waislamu wasipate nafasi ya watoto wao kukaa na wazazi. Asokaa shauri yake, lakini atakaye kukaa apewe nafasi. Kwa nini idara za serikali zote zaanza saa 2 ila skuli? Kwa nini idara za serikali zote zamaliza saa 10 ila skuli? Kwa nini kuwe na tuition class? Kwa nini watoto usiku wapelekwa tena mashule waenda kusoma tena kitu gani? Kwa nini hawawezi kumaliza syllabus pale pale? Kwa nini sisi twawaleta watoto mashule wasome wakiwa shule wawe shule, baadaye na wale walimu walivyokuwa wanakhiana na watoto wetu, hawapendi watoto wafundishwe na wazazi wao, wakawapa na homework, wakirudi nyumbani pia wako shule. La, hatutaki. Waacheni watoto wakija majumbani, mama aweze kumwambia binti yake, hebu ndakabandike chai, hebu kaoshe vyombo, hebu fanya hili. Atafundishwa lini kazi za nyumbani mtoto ikiwa shule yuko shule na nyumbani afanya homework za shule? Huku ni kukhiniana, huku ni kudhulumiana, huku ni kupokonyana uhuru. Kwa nini idara ya elimu hiyo yatunyanyasa, tupeleke tutakavyo? Kwani sisi hatuna uhuru katika hii Kenya? Hii idara ya elimu imekuwa ina khiari, ifanye itakalo. Leo tutamfundisha wakati gani Mtume sallallahu alaihi wasallam? Sisi tumesoma na tumesoma na watu walikisoma shule, lakini wakitoka saa 2 kama kwetu Lamu, alhamdulillah, ukitoka saa 2 kasorobo, saa 2 ushafika skuli, hakuna jam. Miguu yako kiwa nkiweto utatoka saa 1:30, kiwa waweza kwenda yallah. Na saa 10, saa 10 kamili watoto wote hutoka, hakuna mimi nakumbuka wakati wangu mimi watu ilikuwa ni system ile ya standard 1 mpaka standard 7, sijui walikiita vipi, na form 1 mpaka form 6. Ndio mimi nakumbuka wenzangu wakaenda skuli. Mimi alhamdulillah sikwenda, nashukuru wala sijuti. Na skuli zikiwa ni hizi, wallahi hazina kheri, wallahi hazina kheri. Wale wazee wetu hawakutupeleka sisi, walisema hizi si sikuli, ni sikweli. Na wallahi walisema kweli. Sijuti mimi kuwa sikusoma skuli, alhamdulillah. Na yoyote atakakuwa ameona amefaulu skuli lakini hajafaulu kumjua Mwenyezi Mungu na mtume wake, wallahi hajafaulu. Na yoyote alomjua Mola Mwenyezi Mungu na mtume wake, wallahi huyo amefaulu. Awe hajui physics, hajui sijui nini, hajui nini, hajui nini, hajui nini, lakini amemjua Mola wake. Kwa sababu hapa duniani Hapa duniani Mwenyezi Mungu huwatia watu peponi kabla akhira. Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani, wayudkhiluhumul jannata allati arrafaha. Hapa hapa Mungu amewatia peponi, na pepo ya dunia ni kumjua Mwenyezi Mungu. Jannatu dunya ma'rifatullah faman lam yudkhilha fi dunya. Simameni imara, nyinyi ndo mwajua hamuna malezi zaidi ya nyumbani. Leo tutalilia kwamba wanawake wa sasa hawathamini nyumba, hawakulewa ndani ya nyumba. Ni hawa wamelelewa kwenye tuition, melelewa skuli. Wewe ufikiri skuli itatoa mwanamke mwenye ambaye ana uke? Wanawake wenyewe ni hawa, kesho wako kwenye volleyball, kesho wako kwenye football, kesho wako kwenye jump, mara sijui wako kwenye swimming. Haswa wametuletea hii programu ya kifirauni ni CBC. Unaitwaje? CBD, CBC, CBC, CBC. Wallah, hakuna programu mbaya kama hii. Na sijui hawa walioweka hii walikuwa wote akili zao kamili au vipi? Yaani wewe uweke program ya kufundisha watu kuoga, haki tu waitoa wapi swimming pool? Waoge mitangani? Yaani mambo hayakubali. Wafundisha watu kufagia. Kuna siku hizi hakuna tena mtu atukua ufagio. Kuna watu huishi kwenye majumba ni kutumia mavacuum tu. Kisha kuna watu majumbani wana wafanyikazi vijana kuanzia wakizaliwa, hata nguo kupiga pasi yeye nyumbani hana nafasi, wapigiwa kila kitu. Wewe una lazima utaka kumfundisha kufagia, watamfundisha kupiga reki. Kuna majumba yapigwi reki bwana. Yaani mafundisho hayakubaliani na usasa. Mwajua lengo nini? Hawa ni maadui wa Kenya walioileta system hii. Hakuna watoto, hakuna watu ambao kwamba, hakuna katika Afrika watu ambao kwamba wako perfect kimasomo kama wa Kenya. We nenda nchi yoyote, Mkenya akiwa na certificate apewa first priority. Kwa nini? Kwa mpangilio wa masomo yalikuwa ni mazuri, lakini wallahi tukiandama hii ni CBC, baada ya miaka 10 5 tutakuwa certificate zetu za Kenya hazithaminiwi. We angalia nchi za Kiarabu, hakuna wafanyikazi walipoa bora kama wa Kenya. Kwa nini? Tulikuwa na good education. Lakini leo wao wamekaa wakaona hata nyinyi aminini musiamini, sisi twawashinda hata wazungu kimasomo. Wazungu wakaona hawa Kenya hawa, we angalia system ya M-Pesa, nani alioitoa? Wazungu mpaka leo ya wachanganya M-Pesa ni wa Kenya, ni watu ma educated kisasa. Wakaona hawa tukiwaacha namna hii, ngoja tuwatilie CBC basi, tuwatangaue tangaue. Kijana atakumfundisha kukuna nazi, yeye uketizie Kisumu na nazi wapi? Jamanini, si ya kuchekwa wallahi. Tusiposimama imara, tusiposimama imara, watoto wetu wapotezwa, watoto wetu wakoseshwa. Nyi mwaona mazungumzo ya kuzungumzwa na kuchekana, lakini mimi naijua hali. Mimi nimesoma, namshukuru Mwenyezi Mungu, na najua thamani ya elimu, lakini watoto wetu leo hawasomeshwi. Watoto waambie lete sungura ufuge, kuna miji hawajui sungura, oh, sungura mwenyewe hamjui nani. Utaona ni elimu za kijinga, elimu hazina misingi, elimu hazina faida, elimu hazina natija. Kwa hiyo kama kuna kitu twastahiki kupambana nacho Waislamu na wasokuwa Waislamu ni hii CBC. Tuoneshe umoja wetu, na ikiwa serikali haitaki ila CBC na walimu na wakae bila wanafunzi, twaweza, sababu wanafunzi wetu wasomeshane wao kwa wao, walimu huyu amuite huyu, huyu amuite huyu, wasomeshane wao kwa wao. Jamanini, lazima tuwe na msimamo, lazima tuwe na msimamo, wa ila tunapopaelekea ni pabaya. Mbali na nyakati, wakati umekuwa mwingi, mwanafunzi amechoka na masomo. Mwanafunzi mdogo wa miaka 6 yuenda begi haliwezi, enda na vitabu, akirudi na vitabu. Wenzetu siku hizi wasoma kwa makompyuta, wasoma kwa kutumia tab, system nzuri. Kwa nini? Mbona Ulaya hakuna hii system kama ilikuwa ni nzuri? Mbona Amerika hakuna hii system kama ni nzuri? Lakini wametuletea sisi tu Kenya. Kwa Kwa sababu wameona kuna hatari ya mwelekeo wa Kenya wanapoelekea kielimu ni pabaya, kwa hiyo tuwavunje miguu. Wakatuletea hili janga. Asa sisi tutanabahi, lakini hata kama itaondolewa, masaa ni lazima yatungwe. Hatukubali masaa, hatukubali watoto kuingia skuli kabla saa 2. Ile lazima liwe kwa umoja wetu. Hatukubali watoto wacheleweshwe baada ya saa 10. Waweke khiari, atakaye kukaa baada ya saa 10 akae. Mimi lakini najua mimi mtoto wangu nikimwambia saa 10 toka, hata kama hujamaliza achana nayo. Akhi, angalieni watoto wa sasa, wasoma masaa mingi na kufaulu kuchache. Zamani walikisoma masaa kidogo na kufaulu kwingi. Bal sisi watoto wa kiume tulikuwa saa 10 lazima, saa 10:30 lazima watoto wote wa skuli utawakuta mipirani tukicheza. Leo watoto hawajui kucheza, hawana machezo ya kiume, ni kukaa chini ya TV. Jana jiume zima lina mwili mzuri, likaa chini ya TV limeshika sijui zaitwa nini hizo, lacheza na vidole vidole. We mwanamume nenda mahala pa kiume. Akhi, watoto ndio ukaona sasa watoto hawakucheza udogoni, waja kucheza uzeeni. Ni makosa. Watoto wa kike walikifundishwa mambo ya kike, na watoto wa kiume tukitoka pamoja tukaenda tukicheza machezo ya kiume. Magharibi watoto wote ukosi watoto, huwezi kupata watoto njiani, wote wako masomoni. Watakwenda msikitini, ni misikitini ilikuwa mtoto mtaa hunu msikiti fulani, mtoto kumsahilishia pia yule mtoto asitoke hapa paka wewe waka mtaa huu kuna msikiti wapi? Magharibi mtakwenda hapo mtasomeshwa. Wewe magharibi misikiti pia ilikuwa ikihuika magharibi, na mtoto alikuwa hakimbii madarasa nini, amecheza saa 10 mpaka magharibi, alhamdulillah amepata nafasi. Kukifungwa skuli, madrasa nao zafungwa, watoto nao wapata kutoa pumzi. Watoto miskini wamechoka. Yaani hakuna kitu kibaya hivi sasa kwa mtoto kama mtajie shule. Watoto wengi wamechukia shule, wenda hawendi kwa kupenda. Zamani walikenda time nzuri. Hapo hapo shule kulikuwa kuna kidheri, hapo hapo kulikuwa na maziwa ya Moi. Mpaka sisi tusosoma shule tulikenda kuna maziwa ya Moi. Nini? Angalia mtoto masaa kidogo, saa 6 watoto wote washatoka kuja nyumbani na hawarudi mpaka saa 8, masaa mawili watoto wakipata. Leo watoto wa shule hawapati kuswali swala Ijumaa, mwajua nyinyi hilo? Si tumekaa tu. Nyinyi mwajua mtihani wa form 4 badala uanze Jumatatu umalizikie Alhamisi, waanza Jumanne umalizikie Ijumaa. Kwanza kuna zile testi majuma matatu hawapati kufanya kwenda kuswali Ijumaa. Na Mtume swalla sallam asemaje? Mwenye kuacha majuma mangapi? Matatu, upigwa muhuri wa unafiki. Kwa umuhimu gani? Ati kwa mtihani wa form 4 potelea mbali asifanye, lakini asikose swala ya Ijumaa. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi napenda kuwatanabahisha juu ya hilo. Hasara ya kutosoma madrasa watoto kisawasawa, kutojua mtume kisawasawa, ndipo pale mwishowe huja mpaka mtu akafika hadi Muislamu akasema katika jambo la ukafiri, katika jambo ambalo halifai ni kusema assalamu alayka ya mahiya dhunub. Angalia, huu ni ujinga tu, huu ni ukosefu wa elimu, kwa sababu hadithi ilikuwa kwenye Sahihi Muslim. Mtume swalla sallam aliwauliza masahaba, ala ukhbirukum bima yamhu Allahu bihinna khataya wa yarfa'u bihinna ad-darajat. Mtume awauliza watu, mimi siwaambii tumswalie Mtume. Jamani, nisikizeni vizuri hapo. Kuna watu wapenda kupotoa mambo, hawajui kusoma na hawataki kusoma. Hatari ni wewe hutaki kusoma alafu na upotoshe waliosoma. Inna minal kabairi an yaqula al-insanu ma la ya'lam wa an yu'allima qabla an yata'allam wala yakhafu an yatham wa idha athima la yandam. Katika kitu kibaya ni mtu kusema jambo ambalo hajajifundisha na hataki kujifundisha. Hatari ya sasa, wewe utakujaje kama kweli umesoma uchache tu? Hii ni hadithi sisi tulisoma Faslu Rabi, ala ukhbirukum ala adullukum bima yamhu Allahu bihinna alkhataya, siwajulishini nyinyi Yani Mtume anawaambia masahaba, siwafundisheni kitu ambacho kwamba kitawafutia madhambi. Mimi nataka kuwafundisha. Mtume awaambia masahaba, siwafundishi mimi kitu ambacho kitawafutia madhambi, si tu kufuta madhambi, wayarfa'u Allahu bihinna, na Mungu huinua kwa hivyo vitu adarajat. Si Mungu hukuinua daraja, ni kile kitu kuinua wewe daraja, hicho kitu kufutia wewe dhambi, na si Mungu. Jamanini, angalieni tujueni tafsiri. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam awauliza masahaba, yani kama mimi niwaambie mamama mababa siwaambii hivi, siwajulishini mambo hayo hufuta madhambi. Ilikuwa moja kwa moja ambaye wewe Mtume, mbona utufundisha shirki? Afutao madhambi nani? Jamani, nafutao madhambi nani? Lakini Mtume mwenyewe yuwaambia masahaba, mimi siwafundishi mambo hayo, mambo hufuta madhambi. Sasa mambo ni Mungu. Leo tukisema Mtume hufuta madhambi, waambia sisi hufundishwa shirki. Ya akhi, someni, haiji ufidhuli tu. Sio umejua wewe umepandishwa mimbari haikupata mwenyewe wewe basi ukaona ni nafasi. Hadithi fupi, hadithi nyororo, hadithi laini. Ala adullukum, siwafundishini nyinyi, ala ma yamhu Allahu, mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu hufuta, bihinna, kwa hayo mambo. Hayo mambo ndio hufuta kwa sababu wewe kufanywa ufutwe nini? Wayarfa'u bihinna, na huinua kwa mambo hayo ad-darajat. Mtume akawa wale masahaba akamwambia, bala ya Rasulullah, tufundishe ni mambo gani? Akawaambia isbaghul wudhu'i fil makarih, kutawadha kipindi cha baridi. Yani kutawadha hufuta madhambi, Mtume hafuti madhambi? Hebu angalia kiakili mwenyewe. Hebu mnani kwenye akili aweza kusema kutawadha hufuta madhambi, Mtume hafuti madhambi? Ikiwa wewe waona kutawadha ni hufuta madhambi kushinda Mtume, tukua wewe kutawadha si tuatie Mtume. Ikiwa Mtume hatotufutia dhambi ila udhu, sitaki kufutiwa na udhu, nataka kufutiwa na Mtume. Na ikiwa Mtume hafutii watu madhambi, ni radhi kuingia motoni ikiwa Mtume hafutii madhambi. Hakuna mwenye kufuta madhambi zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na lolote ulisikialo lafuta madhambi kama si Mtume hatungelilijua. Takuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isbaghul wudhu fil makarih, kutawadha kipindi cha baridi. Yani wewe saa zote uwe na udhu, kila ukivunda udhu watawadha. Hii tu kufutia madhambi. Huna haja kuna astaghfirullah astaghfirullah kule kutawadha. Wa kuthratul khuta ila almasajid, kila kwenda sana msikitini. Yani wewe kwenda msikitini ufuta madhambi, Mtume hafuti madhambi. He, misikiti yenyewe ni hii imejengwa na riba jamanini. Na kuna watu wakaamini mtutoboa mashikio. Hata wanawake utoboa mashikio. Kwani kutobolewa mashikio mbina siku hizi, hata wanaume siku hizi, hata wanaume simekuwa utoboa mashikio, utoboa pua. Utobolewe akili, akili yako iweze kufahamu ilivyo. Sasa hawa watoto ikiwa hawatosomeshwa kisawasawa, watakuja kuvalishwa itikadi ambazo sizo, wamtukie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuthratul khuta ila almasajid wa intidharu sala ba'da sala, na kusubiri swala baada ya swala. Yani wewe ukimaliza kuswali ungojee swala nyingine, baada ya swala hii ungojee swala nyingine. Haya ni sababu ya kufutiwa madhambi. Ndugu zangu, nilikuwa sikupanga kuzungumza kusema kweli, hasa baada ya kusikia mazungumzo ya hawi, lakini hili la CBC hili ndo mimi lanikera, hili ndo mimi lanikera sana. Na kuna tume imetolewa, kuna tume imetolewa na rais kutukua maoni, lakini mimi nataka kutuma ujumbe hunu. Kwanza ni lazima hii ni tume tuijue, ya unga ya pinga, na tutajuaje kwamba wao ya waunga? Pili, tutapataje uhakika kuwa ni kweli maoni yamefikishwa vile vile? Sisi sote tumekuja tukapinga, wakaenda kumwambia bwana rais wanaunga sana. Wajua kuna pesa za tembea na Kenya yetu twaijua hii.